Yetu hii ya NBC 99.9% wako vijana ambao walipitia kwenye malengo ya Simba. Leo hii ukitafuta hizi timu huwezi kuzikuta timu tatu ambaye bila kukuta vijana wametoka wapi? Simba Sports. Na katika mpango ambao Simba wanakwenda kutengeneza, mpango wa vijana umo. Kwa kikubwa ni kuendelea kuwa na subira, wakati utafika, misingi na utaratibu wa vijana lazima utakuwepo kwenye klabu ya Simba. Na hii ukitaka kujua umuhimu wa vijana, nenda kaangalie kanuni ya bodi ya ligi mwaka huu amebadilisha 24 25. Moja katika maazimio yao anasema kila timu inayoshiriki ligi kwanza iwe na timu ya vijana, lakini wakaenda mbali zaidi katika mechi ambayo timu inayoshiriki kwenye ligi lazima wana vijana wawili. Maana yake wanajua misingi mizuri ya vijana kwenye soka. Kwa hiyo huo mpango Simba upo na inshallah mimi na imani utakaa vizuri.
Utakaa bomba. Saa 7 mchana leo kuna jambo kwa upande wa klabu bingwa pamoja na shirikisho makundi. Vipi ambavyo unatarajia poti 1 pale mnyama Simba Sports, lakini Young Africans wao wametulia pale poti 2.
Mimi nafikiri tusubiri muda ufike. Na Waswahili wanasema siku zote mkulima hachagui nini? Jembe. Sisi tunakaa tunasubiria tuone ambacho kinachofanyaje, kinachotokea. Lakini katika mwaka ambao Simba wamekaa katika makundi ambayo wanakwenda kuyashuhudia, hawana pressure, hawatetemeki, hawawazi ni mwaka huu.
Hamna shaka aina yoyote.
Hatuna moja, ukiangalia ubora wa timu yetu, lakini pili katika haya mashindano, katika ile group nani pot 1, sisi ni wakubwa. Inakuwaje mkubwa unakwenda katika makundi uende kwa mashaka mashaka? Leo unakwenda kwenye pot 1, maana yake kwenye safari wewe ndio nani? Kiongozi. Uende kwenye mashaka kwa nini? Na ndio maana nikasema katika mwaka ambao Simba tunakwenda kuangalia makundi leo saa 7 mchana, hatuna pressure, tunakwenda kwa kuenjoy mwaka huu.
Kuna watu wanahisi wana pressure.
Akawauliza wengine, kwa sababu ukisema watu, mimi sio mimi mtu binadamu niko hapa. Mimi la kwangu nimeshajibu.
Wewe umesema huna wasiwasi sana, jaribu kuuliza kwa sababu sio Simba Sports peke yake.
Pressure kuna muda mwingine watu wanaweza kuwa nayo. Unamjua mdudu mmoja anaitwa chui, mnyama mmoja.
Wewe mnyama wewe.
Sasa siku zote kwetu kulitokea na jambo moja. Jamaa njaa ilimshika sana, akasema ngoja nikachume madafu. Wakati yuko juu anataka kuchukua dafu la kwanza kulichuma, anaangalia chini, anamkuta chui anafanyaje? Anapanda, si ndio? Aliyekuwa juu pressure anapata upati.
Lazima.
Sasa nenda kawaambie wenyewe pressure nayo hawana.
Wewe unaweza ukajishusha chini pale, si ndio?
Pressure watu hivi. She, chui anakuja.
Kupishana na chui unafanya
Chui anakuja.
hivi.
Unakosa kwa pressure.
Chui anapanda mnazi eti.
Uko wapi? Tena watoto wa mjini wanasema anapanda kisengele nyuma. Unajua kisengele nyuma?
Eh?
Anageuka ile chini juu juu chini.
Anageuka. Mnazi anapanda hapo.
Sasa kila ukiangalia kule, nenda kaangalia wamba kuna unapanda juu. Ka, wewe uko pot 2, angalia wamba no.
Unawahofia.
Kikubwa wajiombee. Lakini hali sio nzuri kwa katika pot 2 pot 3 lazima unakwenda kukutana na wamba katika Afrika.
Ni kujiamini kuliko pitiliza, ni kutokumheshimu mpinzani, au ni kwamba waliweza kuwasoma zaidi katika 45 za kipindi cha kwanza ikapelekea 90 kutamatika kwa bao 2-2.
Mimi nafikiri confidence iliongezeka, ilipitiliza. Na moja ambayo confidence kupitiliza ndio ikapelekea vijana wakaongeza spirit wakachomoa. Lakini hizi is football. Sisi tunaamini siku zote kwenye matokeo watu wa Simba. Na tunaamini kila mwana Simba anajua kabisa kwenye mpira kuna matokeo aina tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kufanyaje? Kusuruhu. Sisi tumepata tukio moja la mpira. Tumewapongeza Coast. Second half spirit ilikuwa kubwa, wamekuja wamepambana, wamekuja kusawazisha, ongera yao. Aluto continua, mapambano yanaendelea. Ligi ndio kwanza tumecheza mechi ya ngapi? Ya tano. Sasa hivi tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini waambie na nenda kawaambie Mario ule mwimbo wake aliimba una maana kubwa. Anasema sisi sio vilima, sisi ni people.
Mtakutana kumbe tarehe 19.
Na nani tena? Mimi nasema tutakutana na Kongo ujue.
Haya, ni tarehe 19 huwezi ukaiepuka. Maana niliona mara baada ya Kamara kufungwa ukaenda kufufua makaburi ya Diarra kaka, ilikuuma sana ile.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Upo sahihi.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Simba Sports.
Acheni waandishi kutengeneza vitu ambavyo mnatakiwa kuwatoa wachezaji wetu kwenye nini? Kwenye leli. Sisi Simba tunaamini. Sisi Simba tunaamini.
Siku ile na Coastal Union, Simba ndio imepata suluhu, sio Kamara kafanyaje? Kafungwa.
Simba Sports. Sasa wewe kwa nini ulienda kufufua ile ya Diarra ile ya Young Africans?
Sasa hiyo utakuwa unitendee haki kwenye akaunti yangu kuposti kitu ambacho mimi nachojisikia kukiposti.
Tafsiri yake si kwamba ulitaka kuwaonyesha kuwa hata Wakono walifungwa kama haya.
Kumbe tafsiri unayo, unauliza nini sasa?
Haya,
Asante mimi unajua mimi nashukuru. Wewe umenirahisishia.
kwa sababu
Kumbe mimi wewe ulielewa ile posti nilipoiposti kwa magoli ya design hii, goalkeeper wote anafanyaje? Kumbe wewe unawaambia kabisa hata nani alifanyaje? Hebu rudia.
wewe Mzaramo usijikute unaruka sana mishale ndugu yangu.
Leo dunia hii hakuna swali ambalo halina nini? Majibu. Naamini timu tarehe 10 national team iko pale Kongo. Tarehe 15 tunarudi katika jiji la Dar es Salaam kuja kumaliza nini? Kikubwa dua na sala kuiombea timu yetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri inshallah.
Mimi nikushukuru sana Miko X.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Lakini niseme tu, japokuwa mkutaka kuniuliza, lakini natakiwa nilizungumze katika hili. Yapaswa kuwapongeza sana viongozi wa Simba. Ni viongozi ambao wamesimama kwenye demokrasia ya kweli. Mkutano wa jana ni mkutano wa kawaida wa mwaka. Maana yake kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba, kila mwaka Simba inahitaji kufanyika mkutano mmoja. Lakini Jafet leo umenioji ndani ya nusu saa, hukutaka ili kuniuliza, wacha mimi mwenyewe niliseme.
Asemea
Wewe sio zamu yako, sio zamu yako, ya kwangu mimi.
member Simba.
Leo kama uongozi unakwenda kuitisha mkutano wa wanachama bila kusurutishwa,
Kuna watu
bila kuonyeshwa kidole, hii inaonyesha viongozi wa Simba wanasimama katika demokrasia na wanaheshimu katiba yao. Baada ya uongozi kwenda kutimiliza kwa mujibu wa katiba yao demokrasia, tuwapongeze wanachama wa Simba kwa kujitokeza na wao kwenda kutimiza demokrasia na kwa mujibu wa taratibu wa katiba klabu yao. Tunapokwenda katika mkutano mkuu ndio tunakwenda kwenye chombo cha mwisho cha maamuzi ya klabu ya Simba. Lakini pia niwapongeze wanachama wa klabu ya Simba, wamekwenda kuonyesha demokrasia. Watu waliona mubashara namna viongozi wa Simba walipokwenda kufanyaje, mashabiki na wanachama kwenda kufanyaje, kwenda kuhoji. Jana umeona tofauti kati ya wazee wale na wazee wa Simba.
wana hoja.
Sisi tutapambana, sisi tutaondoka na wazee. Jana kuna mzee mula anamwaga kimombo, alafu jamaa Simba ya wazee, tuna wazee kweli.
Ulikuwa unaelewa kweli pale?
Sasa kama ungetaka kuelewa singeniuliza mapema.
Nimezungumza mimi nimeweka kama nyongeza.
Wewe kama mimi singeelewa kwa nini nimezungumza?
Board of Trustees ulielewa pale kweli?
Jafet, niseme mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Waandishi wa habari wapeni maua yao viongozi wa Simba. Na huu ndio msingi ambao uongozi bora. Uongozi bora hautakiwi kwenda kufanya mkutano kwa kusurutishwa. Viongozi bora ni wale ambao wanafungua faili la katiba yao, wanaona sisi kila mwaka tunahitaji kuita nini mkutano, wana Simba wanakuja wanajadili mambo yao. Sisi hatuendi watano watano kama samaki wanaokwenda Boza.
Boza.
Boza kwetu hapa, unatoka hapa unapiga kidogo Mkuranga, Mbezi, Mbezi Msolo, Msolo wa Shungubweni, Shungubweni Boza. Baharini kuna kujua shehe wangu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi nzuri. Kikubwa tumesimama sasa hivi kama nilivyosema, tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Dua na sala tuziongoze kwenye timu yetu ili kuhakikisha kuona tunatengeneza mazingira mazuri ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Asante sana na niwashukuru sana.